Mwanafunzi wa chuoni hapa, upo hapa. Kuna wanafunzi wangapi wamekuja hapa hawaijui Qur'ani kabisa, juzuu ya amma hawajamaliza. Wewe watembea ukirudi na simu tu wachati, wewe ni hafidhul Qur'an. Sasa Mungu akupa uhifadhi ili ufanye nini? Sio kushindana tu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia mbora wenu khairukum man ta'allama alqur'ana. Una wanafunzi wangapi wa kuwasomesha Qur'ani wewe? Nani kati yetu sisi ana mpango wa kuandaa sehemu ya kuja kuwahifadhisha wengine Qur'ani, kuifanya hii Qur'ani ihifadhiwe kwa haraka na wengine? Kila mmoja ashahifadhi 30 pengine, hatusemi ndio hivyo, pengine ndio akili yangu mimi tu, kwa sababu mimi ndio sina, lakini pengine mtu ashahifadhi 30 lakini anajihisi imeisha. Hii Qur'ani inataka kutumikiwa. Kuitumikia Qur'an ni kuhakikisha kwamba unaandaa, una mpango kichwani mwako, at least umeandaa project ya kuifanyia Qur'ani, una mpango wa kuweka markaz au madrasa, hata kama itakuwa nyumbani kwako, ya kuhifadhisha Qur'an kwa njia nyepesi ambazo unaziona wewe au umeshazisoma kwamba kumbe Qur'ani ukiifanyia kazi namna hii na kuwa wepesi kuhifadhika. Andaa, na ukijiona peke yako huwezi, mtafute mwenzako, zungumza naye, panga naye, mambo hupangwa ya khair. Tuweni na hizi fikra jamani. Nasaha zangu kwenu ni kwamba tuandae project maalum kwa ajili ya hii Qur'ani, na hii project tuiandae katika ule msingi wa aya niliyosoma mwanzo. Tusiwe katika shaghalatna amwaluna wa ahluna fastaghfir lana. Sheikh, dua bwana, tupe dua, tusomee dua Sheikh. Lakini mambo mengi, dua zako inshallah Sheikh. Hivi ndio alikuwa akimwambia Mtume watu,